Tusome Methali sura la ngapi? Sura la pili.
Pili.
Sura la pili aya. Methali sura
ya pili.
Sura ya pili iko wapi? Hapa hapa.
Hii hapa,
Sawa. Kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa pili.
Mstari wa pili. Mstari wa pili.
Ndugu yangu. Ona, sawa, endelea kusoma.
Hii hapa.
Wewe endelea kusoma kuanzia mstari wa pili. Na huyu mwanamke kweli.
Sasa pastor unaniacha mimi naenda mwanamke Na yeye ni kondoo tena.
Na yeye ni ni kondoo la Bwana. We ni kondoo. We bakia wewe usome tu.
Sawa. Haya.
Dada. Dada.
Abe.
Aya, simama kidogo tuongee. Sawa. Mimi nitasimama wapi ili nikuongeeshe? Lakini mimi samahani kidogo kwa kukusimamisha. Aha, jina langu Bishop Mochele. La kwako?
Mimi naitwa Adeline.
Adeline. Ah, mrembo. Geuka kidogo tuone.
Wewe niambie chenye unanisimamisha hapa afu nikaende.
Ah, afu ende. Lakini wewe basi hakuna mambo marefu. Hapa twende hivi tuzunguke tufanye nini? Wewe kuna kitu Mungu ananipa kuhusu kwako. Mungu ananipa kitu fulani, sawa? Hiki kitu ni kitu ambacho Mungu alikiniambia miaka mingi sana. Alaposhoka yataya. Unanisikiliza? Hii ni neno kutoka kwa Bwana. Hii ni neno ambalo itakuwa inakuja kwa ajili yako, sawa? Wewe mwanamke ambaye utamuona tapita barabarani hivi. Wewe ulikuwa unaketi fasi fulani ambayo unahubiri. Sasa kwa hiyo atakuwa mwanamke mta ehe. Aya.
Muta?
Ehe. Maliza mta.
Ni hatari.
Yaani manake acha nitoboe, sawa? Sawa. Ni mwanamke.
Aya, mi nipishe nende.
Asi kukupisha takupisha. Sawa? Lakini nikubalie, sawa? Ili kitu kimoja, sawa?
Nikubalie vitu gani?
Mimi nataka kidogo, sawa?
Kidogo nini? Wo.
Wewe sikiliza basi. Aya, tuongee kidogo, sawa? Uona? Uko mrembo, mtoto mzuri.
Acha, wewe. Sema bila kunigusa.
Basi sikiliza, mimi nilikuwa na
Nimekuwa nimeshamaliza.
Umemaliza?
Nimemaliza pastor.
Wewe rudia umalize mstari, niko naongea na huyu. Sawa.
Hapana, pastor. Unajua nikwambie kitu kimoja. Umeniambia mimi ni kondoo.
Wewe uko kondoo.
Sawa. Huyu naye ni nini?
Huyu.
Naye ni kondoo. Sisi wote ni kondoo wa Bwana.
Huyu mwanamke huyu.
Sasa mwanamke lakini kondoo.
Uona ndugu yangu. Wewe usije kuniletea mambo hapa hapa ya kunionyesha namna ninavyohubiri mimi. Sawa?
Hapana basi.
Wewe bakia pale nikukabidhi mstari ambao unausoma, kama hauelewi nitarudia kukufafanulia kidogo. Niko naongea na huyu. Sawa? Wewe tuongee kidogo.
Pastor, sikia nikwambie kwanza kidogo. Pastor, sawa?
Ndio.
Siingilii kazi yako, sawa? Siingilii kazi yako. Ila nimetaka nikwambie kitu.
Naelewa kidogo, sawa?
Mwache kunipotezea muda hapa mimi na yeye.
Samani dadangu, samani dadangu, sawa?
Subiri kidogo, subiri kidogo. Basi nipe namba yako. Ni namba yako ili kama ni mahubiri nitakuhubiri, sawa?
Namba yangu unifanye nini?
Mimi singe kuhubiri kwenye yani hauna muda, sawa? Lakini nitaweza kukuhubiri kupitia online.
Lakini namba ya nini?
Sawa? Sina WhatsApp wewe.
Dada, dada, sikiliza nikwambie, sawa?
Tuli, we, brother. Brother, nakwambia hivi.
Pastor, sawa, pastor. Sikia nielewe vizuri.
Wewe sikiliza ndugu yangu.
Nakuelewa pastor, lakini sikiliza. Hili ni neno la Mungu, sawa? Hili ni neno la Mungu.
Najua ni neno la Mungu.
Na linasemaje?
Lakini sasa Linasema ili tuhubiri watu wote bila kubagua.
Linasemaje pastor?
Na huyu
Wewe umepewa mamlaka uongoze kondoo za Bwana.
Ndiyo.
Sisi ni kondoo. Sawa?
Ukweli huo.
Alafu sasa kitu kingine hapo hapo pastor.
Sasa unaanza kunihubiri mimi?
Hapa mimi sikuhubiri na kukumbusha tu pastor.
Basi basi acha mimi nikusimamie.
Sawa. Sikiliza kwanza pastor. Huyu ni mwanamke, sawa?
Ndiyo.
Tena nataka nikwambie kuwa hivi viumbe, sawa? Hivi viumbe Mwenyezi Mungu aliwaumba, sawa?
Ndiyo. Ndiyo.
Wanaweza wakatutamanisha. Lakini wewe ni mwongozaji, we unatuongoza kwenye njia, sawa? Wewe ni wa kutufunza sisi, sio tena kuleta tamaa kwa wanawake.
Ndugu yangu.
Wanawake warembo watakuwepo na panakuja wengine warembo zaidi ya warembo. Unaweza ukashtuka tu na mwili wake, sawa? Lakini haya yasikupotoshi.
Tena haya nayakwambia, najua kuna mapasta wenye tabia kama hizo wanatukanisha wengine wa pasta. Sawa? Ndio maana inabidi uelewe kitu kimoja.
Wewe.
Pasta, kama umeamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu. Na kama unataka kuwa dodocha, jua Mwenyezi Mungu anawaona. Mwenyezi Mungu anawaona. Tena kwa zoom.
Wewe.
Mwenyezi Mungu anaona kwa zoom.
Usisikilize huyu nilikuwa mimi.
Sawa, Mwenyezi Mungu akikuzoom.
Utu ni yani haya ni maneno ambayo alikuwa nayo mimi.
We dada, natumaini unanielewa ninachokizungumza.
Ona Adeline.
Unanielewa?
Ndio.
Asante. Yaani hapa ninachomaanisha ni kitu gani? Mwenyezi Mungu anawazumu. Mwenyezi Mungu anawazumu mapasta wenye tabia za korokoro, sawa?
Basi mimi nakuuliza kama Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu anawazumu na atakuja kuwapa adhabu.
kama
We, sio adhaburi, ni adhabu.
wewe. Oh, funga mdomo wako. Sikiliza mimi.
Aya.
Wewe haunijui mimi. Tulikutania hapa hivi mimi nikuhubiri. Hivi naanza mambo ya kunichunguza chunguza hapa.
Sio kukuchunguza, nakwambia ukweli.
Sasa pastor alikwambia kwamba pastor hatongozi.
Kwa hiyo sasa umepoteza. Si nilikwambia dada yangu? Yaani kwa hiyo unapoteza mstari, unaingia kwa kutongoza.
Asi ni mfano kwa nakupa.
Huyo mfano haustahili.
Ona dada, basi vitu vya kutongoza tuviache.
We pasta unastahili kutafuta mwana.
Wewe nipe namba yako, mimi
Namba ya nini
Siwezi
sitakutongoza lakini
tena pasta?
nikakupatia namba yangu.
Asante dada yangu. Namba ya nini pasta? We uko hapa kwa sababu ya kutuongoza sisi. Sasa wewe ndio ushapotea. Sisi tunaenda wapi?
unaniuia.
Ulisema mimi kondoo, baadaye utaona mapembe yangu.
Eh.
Nitaanza kula na nyasi.
Haya.
Hey!
Wewe tulikutania wapi?
Cha kufanya wewe pasta, endelea kutuhubiria.
Haya.
Sijui kwa nini unatembea na neno la Mungu lakini hauelewi. Umetembea humo, Wagalatia wamo humo, Mathayo yuko humo, Paulo yuko humo, nani ule tena, Danieli yuko humo,
Wewe una mdomo wewe.
Zakaria.
Zakaria yuko humo, mama nani hii wale wa Farisayo wako humo, wana wa Israeli wako humo, hata sisi kondoo humo humo. Pasta, jielewe pasta.
Nikuchape.
Au ni chapi?
Amchape.
Naongoza. Mimi nilikuwa nasema tu nakukumbusha. Dada yangu, na wewe tizama mavazi yako vizuri. Leo unaweza ukamwangusha huyu pasta feki feki, kesho utawaangusha na wengine.
Basi ungeona vitu kama hivi unaweza kukaa kimya wewe.
Dada yangu, rekebisha mavazi.
Haya.
Usiwapotezi watumishi wa Mungu, lakini hii ni feki feki. Twende nikushindikize dada yangu. Pasta, wewe nadhani ulikuwa unaelekea huko.
Mshindikizi. Alikuwa anaelekea huko?
Wewe tutafuata njia moja tu.
Mimi na wewe.
Wewe si unamsindikiza.
Mimi namsindikiza, lakini wewe inabidi urudi kule. Wewe tulikutana, wewe unaenda hivi. Twende nikushindikize dada. Lakini mavazi badilisha.
Uona dada?
Haya basi nishaelewa.
Hapana, rekebisha pasta. Usipojirekebisha Mwenyezi Mungu anakuona.
Dada. Dayo.
Niache mimi.
Namshindikiza. Tizama, jirekebishe pasta.
Lakini huyo mrembo kweli ni mwanamke mzuri kabisa.